Hata katika mahali pagumu bado una kitu cha kufanya. Bado una kitu cha kufanya. Usikae tu ukasema nimefika mwisho. Bado hata katika hali ngumu kuna kitu cha kufanya. Hao wakoma walichukua hatua. Yule mwanamke aliyetokwa na damu miaka 12 alichukua hatua. Kwa hiyo usikae tu ukasema hapa ni mahali pagumu na ukaridhika katika hali yako ngumu na maumivu ulio nayo. Kuna mahali, kuna kitu cha kufanya. You have something to do even in a critical condition, in a crisis. Mtumishi mmoja wa Mungu ambaye nilimsikiliza akihubiri akasema kwamba crisis is a human description. Anasema kwamba hali ngumu au mazingira magumu ni tafsiri ya kibinadamu, lakini kwa Mungu hakuna hali ngumu. Akasema kwa Mungu hakuna hali ngumu. Akasema crisis is an opportunity, kwamba hali ngumu au mazingira magumu ni fursa kwenye maisha yako. Fursa gani? Jana tukaanza kuangalia ziko fursa katika hali ngumu, na fursa mojawapo ni ya kumshukuru Mungu katika mazingira magumu. Nimeizungumza hii kwa sehemu kubwa sana, na baba mchungaji Dr. Eliona Kimaro wiki iliyopita alizungumza hapa juu ya kumgusa Mungu. Akasema kwenye ibada au kwenye kanisa kuna watu wa aina mbili. Kuna watu wanaomzonga Yesu, lakini kuna watu wanamgusa Mungu. Na haya nayo kueleza ni mambo ya kumgusa Mungu. Kumgusa Mungu kwa namna gani? Kupeleka ujumbe kwa namna tofauti tofauti. Ni kweli mwanamke aliyetokwa na damu alikuwa hawezi, ni kweli alikuwa ametengwa, ni kweli alikuwa kwenye hali ngumu ya kiimani na kiuchumi, ni kweli alikuwa kwenye udhaifu na ugonjwa, lakini alikuwa na kitu cha kufanya kumgusa Mungu, na imani yake ilimgusa Yesu, na alipomgusa Yesu tunajua kwamba alipona. Kwa hiyo jana nikakueleza juu ya mambo mawili asubuhi na jioni, nikazungumza juu ya shukrani. Nikazungumza juu ya shukrani, na jioni nikaenda mbele zaidi nikazungumzia juu ya sadaka. Na hata asubuhi hii ya leo ninakusisitiza tena juu ya sadaka. Na ninapozungumza juu ya sadaka, mtu wa Mungu, sikushawishi utoe sadaka, ila ninakuombea Mungu akusemeshe juu ya kutoa sadaka, kwa sababu sadaka sio jambo la kushawishiwa. Sadaka ni jambo la kiimani, ni tendo la kiimani. Na pengine nikuambie statement hii, nizungumze sentence hii. Hatutoi sadaka kununua baraka, wala hatutoi sadaka ili kubarikiwa. Tunatoa sadaka kwa sababu tumebarikiwa. Unisikilize, wakati Mungu anakuumba, kabla hujapewa kitu chochote kwenye maisha yako, kabla huna mali, huna fedha, huna chochote, Mungu alishaweka baraka kwako. Unakumbuka kwenye kitabu kile cha Mwanzo sura ya kwanza kabisa mstari ule wa 26 mpaka mstari ule wa 28, Biblia inasema Mungu akawabarikia. Mungu akawabarikia. Ulipobarikiwa ulikuwa huna chochote, lakini kuna nguvu ya baraka ambayo iko ndani yako. Pengine nitapata nafasi ya kuzungumza jambo hili, kutambua baraka ambayo Mungu ameiweka ndani yako. Kwa hiyo unapotoa sadaka, hautoi kumshawishi Mungu kukupa baraka, lakini unatoa sadaka kwa sababu umebarikiwa. Umebarikiwa. Umebarikiwa, mimi ninakuambia asubuhi hii ya leo. Kwa hiyo tunapozungumza juu ya sadaka ni tendo la kiimani. Mungu akikusemesha usizuie sadaka. Nuhu, hata baba mchungaji Dr. Eliona Kimaro amezungumza hapa asubuhi ya leo akitukumbusha habari ile ya jana ya Nuhu. Kwenye mazingira magumu nitaishije? Nimefurahi, nimecheka. Baba anasema kwamba Kariokoo haipo. Umezoea kwenda Kariokoo kununua mtumba labda, umezoea kwenda Kariokoo kununua, haipo Kariokoo. Umezoea kwenda kijiweni, daladala hazipo, hakuna usafiri. Lakini katika mazingira magumu Nuhu akamkumbuka Mungu, akamjengea Mungu madhabahu, akatoa sadaka. Tena hakutoa sadaka, Biblia inasema alichukua wale wanyama walio safi. Wanyama walio safi. Kwa lugha nyingine rahisi ya kutafsiri wanyama walio safi, maana yake wale wanyama wafugwao au wanaofaa kwa matumizi ya kibinadamu. Na mimi nikakwambia sadaka ya kipekee ni mbegu. Nuhu ni kama alikuwa anaweka mbegu kwa ajili ya maisha yake baada ya safina, kwamba sasa naenda kukabili maisha mengine nje ya safina, mahali ambako hakuna kitu kingine chochote. Nitalima nini? Nitafuga nini? Acha nitoe sadaka hii ya kipekee. Akamjengea Mungu madhabahu. Na Biblia inasema Mungu aliposikia harufu ya kupendeza. Harufu ya kupendeza maana yake nini? Nikakueleza ile harufu ya kupendeza maana yake Mungu alipokea ujumbe wa Nuhu kwa njia ya sadaka. Sadaka ya kuteketeza. Mungu alipokea ujumbe wa Nuhu kwa njia ya sadaka. Kwa hiyo Mungu anaweza akapokea ujumbe wako kwa njia ya sadaka. Alipopokea ujumbe akajibu. Akajibu akasema, kwa staili hii sitailaani tena nchi kwa gharika, muda nchi idumupo Majira ya kupanda, kaskazi na kusi, mchana na usiku havitakoma. Akazungumza kitu cha kiagano kwenye kitabu kile cha ambacho tulisoma, kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 8 mstari ule wa 6 mpaka wa 22 kule chini, na utakumbuka juu ya jambo hili. Kwa hiyo naendelea kukuombea Mungu akusaidie, akusemeshe kwa namna ya kipekee. Kuna njia nyingi na fursa nyingi sana za kumtolea Mungu sadaka. Pengine Mungu anaweza akamtuma Elia kwako kama yule mwanamke Mshunami. Pengine Mungu anaweza akakuonyesha juu ya kitu gani cha kufanya katika mazingira magumu. Unapoachilia sadaka kwenye wakati mgumu, sadaka yako inaenda kama mbegu. Nikakupa mfano juu ya watu ambao wanatoaga sadaka ya malimbuko kwa maana ya mzaliwa wa kwanza kwenye hali ngumu, kwenye mazingira magumu. Watu wanapoanza mwaka, anasema naanza mwaka, sijui miezi 11 huko mbele itakuwaje, lakini mshahara wangu wa kwanza, sadaka yangu ya kwanza ya mwezi Januari ninaitoa kama malimbuko. Ni katika mazingira magumu inafanyika kuwa mbegu. Mara nyingi nimefanya hivyo na nimekupa mifano mingi. Sasa kwenye sadaka kuna mambo mengi. Sadaka ni somo pana, nikakueleza hata Mungu mwenyewe alifanya sadaka, akamtoa mwanae wa pekee, na Ibrahim akamtoa mwanae wa pekee. Ilikuwa ni sadaka katika hali ngumu ya ulimwengu. Mwanadamu amechafuka, mwanadamu amepotea, ana hali ngumu. Mungu anawezaje kumwokoa mwanadamu? Sadaka ya kipekee ikamwokoa mwanadamu. Hata leo tunasherehekea wakati wa Pasaka na kukubali na kufurahia juu ya kufa na kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo, kwa sababu tunazungumza juu ya Pasaka kama sadaka, kwa maana ya Yesu mwenyewe kama mwana-kondoo aliyechinjwa kwa ajili ya dhambi ya ulimwengu. Tazama mwana-kondoo aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Mwana-kondoo Yesu Kristo kama sadaka ya pekee, sadaka ya kipekee. Kwa hiyo nimeendelea kurudia jambo hili na kutumia muda wa kutosha kuendelea kukusisitiza, Mungu akikusemesha juu ya sadaka katika mazingira magumu, usifikiri itakuwaje. Simama kama Nuhu, ipeleke sadaka, ipeleke ujumbe wako, na Mungu atakapoipokea hiyo sadaka, ninakuombea kwa neema yake Mungu akakuongeze na kukupeleka mbele katika jina la Yesu Kristo.